Baada ya mapumziko mafupi tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, Watanzania wanajali zaidi starehe?
Siwezi kupinga, ni kweli tunapenda starehe. Na sio Tanzania, dunia nzima kila mmoja anapenda starehe.
Lakini ukiwa huna inabidi utulie kwa sababu huna. Na wakati wako inabidi tena uache wenzio waende kwenda kustarehe.
Starehe, kila mtu anapenda starehe, lakini kwa kiwango. Kwa mfano Mmasai hapo, wewe umetoka kule Ngaruka huko Longido huko umekuja kufuata nini huku mjini?
Kweli umekuja kufuata nini?
Ngola.
Sasa kwa ajili ya nini?
Nafukuza hela. Na hela ina mbio sana.
Kwa ajili ya nini?
Ya maisha.
Sasa basi.
Kununua ng'ombe tu.
Sasa basi. Kutafuta pesa ni rahisi sana. Unaweza ukazipata kwa haraka sana, lakini kuitunza ile pesa
kazi.
Unaweza kupata milioni 200 sasa hivi, lakini kama hujui kuitunza ile pesa, umalize hata miezi miwili huna.
Kwa upande wako wewe unastarehe mara ngapi kwa wiki?
Mimi siwezi kustarehe kwa sababu starehe nimeshastarehe sana, naendelea kustarehe, najua kustarehe ni kitu ya kawaida.
Ulikuwa unapenda kwenda kwenye starehe za aina gani? Hebu tudokeze kidogo sasa.
Hapo ndio kwa
Unajua starehe ziko za aina nyingi. Kwanza mimi sinywi pombe. Sawa. Kishapata chakula changu kizuri na soda au juice, starehe tayari.
Ulikuwa kwa kijana, tukumbushe kidogo.
Mpaka sasa hivi kwani unafikiri imebadilika nini? Inabadilika majukumu. Ni majukumu tu yanabadilika. Kwa maana kwamba Unapokuwa kijana, ina maana kwamba kuna vitu vingine huvijali.
hajachoka sana.
Dada yangu leo huyu, dada yangu huyu hapa leo. Lakini unapoanza kukua unajua kumbe ni watu wa kawaida tu, unabaki na huyu.
Naweza nikasema starehe iliwekwa kwa sababu ya watu kukutana, kubadilishana mawazo kwa muda mchache ule. Na pia starehe imewekwa ili kubadilisha mazingira ya nyumbani kwako. Saa nyingine huko nyumbani huko mwanamke amekutifua tifua, unaenda huko unakutana na majamaa zako, unastareheka akili, ukirudi hamna kupigana ngumi.
Pasipo starehe hamna maendeleo. Hakuna maendeleo. Sasa maendeleo gani? Mimi nafanya kazi nifanye nini?
Ili ustarehe.
Kuvaa, niweze hata kula ni starehe.
Kula hiyo itakuwa.
Kula ni starehe kwa sababu uweze kufunga hoteli wakati watu wanataka kula.
Unafanya starehe kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Hapana.
Sasa kuna watu wanacheza pool kuanzia saa 12 mpaka saa 12.
Wanacheza Table.
pool.
Sasa ile pool.
Sio hiyo tu. Yaani vijana kabisa ile swala unalolitetea hapana. Hapana.
Ile ni kamari.
Ngoja nikwambie.
Waliingiza fedha.
Ngoja nikwambie. Vijana wengi wanaacha kufanya kazi. Wanakwenda kwenye karata tatu, wanakwenda kwenye pool, wanakwenda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Unaingizia nini serikali wewe? Kwa sababu lazima katika siku moja uwe unatumikia serikali, yani unatumikia taifa lako kuingiza. Sawa? Sasa wewe unacheza pool kuanzia asubuhi, umeingiza nini? Na unasema starehe na soda iko pale au bia iko pale na kunywa. Mimi nawaona.
Sasa hivi ajira kwa vijana ni ngumu na haipo. Kuna watoto wetu wamemaliza vyuo vikuu mpaka sasa hivi wapo. Sasa anaangalia afanye nini? Anaenda ku apply kazi, wanamwambia uwe na uzoefu wa miaka 3. Sasa mtu amemaliza chuo kikuu leo hii, sasa anaenda ku apply kazi, wanamwambia awe na uzoefu miaka 3. Ameupata wapi? Sasa je, afanye nini ili si inabidi yani wajiingize kwenye mambo yasiyo na nani ya starehe, sababu hawana kazi, hawana ajira.
Starehe ifutwe kabisa, watu wachape kazi tu.
Hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu, hapana ndugu yangu.
Tuko machizi wote bwana.
Hapana.
Lazima tupumzishe vichwa.
Ni kweli.
Kweli.
Kuna muda inatakiwa refresh bwana.
Sasa ile muda yetu imefika sasa. Sina haja hata kusema. Twende tukaone.
Dada ni aje, njoo hapa utuhudumie, ni aje hapa piga watu wanataka wapige po.
Yaani kunywa mbege, hapa tunakunywa mbege tu.
Kama mtu atakuzingua niambie nenda kumtia njaa leo kweli. Masai nitamtia njaa leo kweli. Baba unajua pombe tamu wewe.
Tatizo pombe yenyewe na wadudu juu. Ashalala huyu. Katoka na hela zake za mlima kalala.
Angalia lazima huyo. Wewe unataka kufanya nini?
Tulia chali yangu wewe. Umetoka naye huko, hauna kuja tu nataka.
Unajua nini chali yangu? Utaziwa amekunywa nyingi, hebu tumpeleke juu kufanya shughuli nyingine chali yangu.
Hawa unajua kishatoka kupanda milima huko, hela zao za milima wanazopewa na wazungu wanakuja tu na dawa yake tupeleke mpaka kwa mkewe.
Ali- Pombe alizokunywa ni nyingi sana.
Bora hata mke wake atoke nje.
Bia alizokunywa ni nyingi sana. Yuko mama Ulongido, mama la Minyeli.
Mama Masai.
Tumemleta mumeo hapa. Mumeo amekunywa sana.
Huyu umemtoa wapi?
Tumemtoa huko, mumeo amenani pombe nyingi sana.
Usinyoshe mikono, mbebe udi mlikotoka.
Huyu ametoka kwenye milima huko na wazungu wake, katoka kaja kalewa. Sisi tumempa tu support, tumemleta hapa.
Hamnijui vizuri nyinyi.
Mama, mbona tusangalai hivi? Mama anabonga ushamba. Mama anabonga ushamba. Mbona unafanya?
Haya, naona kazi. Usivunjike sana mbavu. Katisha hiyo utamalizia baadaye. Sasa hivi mada yetu inaendelea kama kawaida.
Starehe iwekewe sheria kwamba kama itafunguliwa baa kuanzia saa 6 na baada ya hapo mpaka saa 7 ile watu saa 8 watu warudi kazini, itakuwa ni vizuri.
Tukiangalia, mimi nafanya kazi ya utalii, ni kwamba wazungu wengine unawachukua mahali wanataka kwenda kwenye baa, wengine wanataka kwenda kwenye baa saa 4 za asubuhi, huwezi kuwakatalia. Hiyo ni starehe yao.
Lakini mbona kwa hawafanyi hivyo? Mbona kwa hawafanyi hivyo?
Ama kwa sababu wanakuta wazi.
Wamekuja, kwani wamekuja Tanzania kwa ajili ya kustarehe. Kwa hiyo hauwezi kuwapangia kwamba muda gani waende wakastarehe na muda gani wasistarehe.
Haya dada, hapa tupe na wewe mtazamo wako, labda maoni yako. Starehe ifutwe?
Kwa kiasi kidogo ifutwe na isifutwe. Labda iwekewe mpaka. Mwisho saa ngapi na mwanzo saa ngapi?
Yaani mpaka wa huku wa huku wa kule wa kule.
Usichanganyane changanyane hapa.
Starehe bana hii kitu hii wewe acha tu. Juzi wakati nikuja huku niingia na mimi kwenye starehe.
Starehe
hii disco naweka simu hapo. Sijui wanachoma sindano vidole yao ganzi wakiweka siki. Wanatoka na simu yangu. Sasa kila nakutana na mtu jana namuuliza jana ulikuwa disco, akisema ndio, natwanga simu anaanguka chini. Kumbe ni makosa. Starehe watu hapo wanapenda starehe mwingine sana. Ile pale naye anapenda
Lakini starehe jipe mwenyewe, unaweza kujipa mwenyewe starehe nyumbani.
We mfungie mlevi na pombe ndani.
Tunachozungumza sisi.
Lazima atatoka tu, ona hivi. We acha hii, fanya hii. Toa hoja yako hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Kama unataka kujua kesho itakuwa wapi, utaona hapo ramani yetu tunaweka.
Ni kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, tuendeni kwenye passport.
Habari za jioni Mtanzania. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, ni kweli wanaume wanajali michepuko zaidi kuliko familia zao? Tuingie mtaani kusikia wananchi wana nini juu ya hili.
Ambao wanajali familia zao na wapo ambao hawajali familia zao.
Hapana, hata wanawake pia wanafanya michepuko.
Wanapenda kutumikia mambo mengi, yani kujionyesha sifa kwa michepuko, kuona kwamba wanadili sana.
Na kulisha na kuvika, sawa, alafu unanizuilia kupata haki yangu. Kwa nini? Wakati huku nje hata wa shilingi 2000 unapata.
Wengi huwa wanajali wanawake wa nje. Familia yake huwaga haithamini, anathamini sana nje ya ndoa.
Baada ya hiyo basi kitu gani?
Na wasisitiza tena ngaidu, wale ambao mnatembelea mitandao ya kijamii, unaenda YouTube, usipate matatizo sana kusikilia sana, ni maandishi tu machache tu kidogo, unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema
Minibuzz toa hoja.